Habari za hapo ulipo, bila shaka eneo la Jangwani, na karibu tujuze hali ikoje asubuhi ya leo.
Naam, asante sana Hilda. Maeneo ya Jangwani hapa kwa muda huu ni shwari, na tangu mishale ya saa 12 alfajiri hivi maeneo mengi yalikuwa hayana mvua, na jua likaanza kutoka, lakini bado kuna mawingu kuashiria ya kwamba wakati wowote inaweza ikanyesha. Nimefika maeneo haya ya Jangwani, eneo hili kwa muda jana saa 12 jioni maji yaliweza kujaa katika eneo hili na kusababisha baadhi ya magari kushindwa kupita katika eneo hili. Lakini sasa tunalishuhudia eneo hili ambalo hapo mwanzo lilitengenezwa vizuri kabisa kwa kingo ambazo lengo na nia ni kuweza kudhibiti maji kuweza kuingia kwenye makazi ya watu. Hilo limefanikiwa kwa 100% kwa sababu kipindi kama hiki katika mvua zilikuwa zikitokea miaka iliyopita, ilikuwa wakati huu maji mengi yapo kwenye makazi ya watu. Lakini imetokea athari hii ambayo unaishuhudia, chupa nyingi za maji na vinywaji mbalimbali kuweza kujaa na kuziba eneo hili la daraja. Maji yanapita kwa tabu sana. Unashuhudia mamilioni ya chupa hizi zikiwa zipo hapa pamoja na uchafu mbalimbali, kuashiria ya kwamba bado kuna watu wanaendelea kutupa taka ngumu katika maeneo ya kupitisha maji. Injinia wa jiji ni miongoni mwa waliofika hapa mapema kabisa, pengine tangu jana, kuweza kushughulikia kuondoa taka ngumu hizi katika eneo hili. Pengine yeye anaweza akatupitisha kwa uchache nini cha kufanya hasa kwa wananchi kuepuka adha hii ambayo imesababisha sasa pengine maji kuweza kupita kwa tabu kwenye daraja hili la Jangwani hapa. Injinia Isaac Mtega, ndio tunalishuhudia hili ambalo tayari mtazamaji wetu ameweza kuliona kwa jicho lake hapa, la taka ngumu kuweza kukwama kwenye daraja hili.
Naam. Karibu.
Unalizungumziaje?
Nashukuru sana ndugu mtazamaji. Tatizo kubwa ni wananchi pamoja na watu ambao wako karibu na mto Msimbazi kuweza kudampu matakataka katika mto huu wa Msimbazi. Kwa hiyo kutokana na hilo, tatizo kubwa ambalo linatokea ni mrundikano wa takataka katika mto huu, sana sana katika eneo hili la daraja la Jangwani. Kwa hiyo siku ya jana kama mita 300 kutoka hapa kulikuwa na mrundikano mkubwa sana wa takataka ambazo zilikuwa zinasababisha haya maji yasiweze kuflow vizuri kuelekea baharini. Okay? Kwa hiyo kutokana na hilo ikabidi tuanze zoezi kushirikiana na watu wa TANROADS pamoja na jiji pamoja na watu wa TARURA. Kwa hiyo mwisho wa siku tukajaribu kuzoa hizi takataka kwa kutumia magari yetu na mitambo yetu. Na mpaka hivi sasa tunaendelea na hili zoezi. Toka jana usiku tulikuwa tunafanya hili zoezi tukaishia saa 7 kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana. Leo asubuhi tumeamka tunaendelea na hili zoezi kama unavyoona hapa.
Nini sasa wito wako kwa jamii hasa kwa hiki tunachokiona?
Wito kwa jamii ibaki tu kwamba tuweze kutumia kwanza mto wetu vizuri, lakini pia ni poor waste management. Ukiangalia hapa watu wanatumia mto kama means ya kusafirisha takataka na kudampu takataka kutoka kwenye majumba yao. Kwa hiyo wito mkubwa kuwatumia service provider wetu katika kukusanya takataka na kwenda kudampu katika maeneo yanayostahili. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho tunaweza tukasema.
So, hii mitambo inatumia gharama kiasi gani kuondoa taka ngumu hizi ambazo tulikuwa hatuzitarajii?
Gharama kusema kweli ni kubwa, kwa sababu kama mnavyojua mitambo, kuhaya mitambo kwa siku ni gharama. Inaweza ikakosa labda 1,200,000 kwa siku, na huu mtambo unakunywa mafuta mengi sana, almost lita 200 mpaka 250 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia ile zoezi tumetoka toka jana usiku mida ya saa 1, muda ya saa 12 mpaka saa 7 usiku tulikuwa tunafanya ile zoezi, na mpaka hivi sasa bado linaendelea, na tunategemea siku ya leo kuendelea kuzoa hizi takataka mpaka jioni. Na kama mvua ikiendelea kunyesha, maana yake tunaelekea tena kukusanya takataka zaidi katika eneo hili.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, Hilda, good luck hapo studioni. Hii ni hali halisi ambayo tunaishuhudia hapa katika daraja hili la Jangwani hapa, ambalo kwa sasa gari za njia zote mbili kutoka mjini kuelekea maeneo ya Magomeni na kutoka Magomeni kuingia mjini kati inapitika kwa Uzuri kabisa. Sina shaka kwa wananchi ambao mpo katika maeneo ambayo yanapitisha maji, basi ni vyema sana kuweza kuacha tabia ya kutupa taka ngumu, kwa sababu inasemekana sababu ya maji kuweza kupita juu hapa ni kutokana na taka hizo ngumu. Hilda, kama unanipata hapo studioni.
Tunakupata vizuri, asante kwa haya pia ambayo umetujuza.
Azam TV, burudani kwa wote.